Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa kunipa fursa hii, na mimi nianzie kwa kusema kwamba serikali inaungana na wabunge kwenye hoja hii makini kabisa inayohusu kushughulikia miundombinu iliyoharibiwa na mvua. Mheshimiwa Spika, na hiki ambacho bunge lako limekileta hapa kinaonesha tu ni kiasi gani bunge hili ni bunge la Watanzania. Ni wabunge wanaoguswa na hoja za wananchi na ni wabunge wanaofuatilia kila siku mambo yanayotokea majimboni mwao. Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali tumeyaona haya mapema sana, na Mheshimiwa Rais alitoa tamko katika moja ya siku za mwanzoni tu baada ya mvua kuwa zimeanza, na akatuelekeza wizara tukatoa hizo fedha. Tumetoa fedha kwa mafungu kama ambavyo naibu waziri hapa amesema. Mwanzo tukatoa ile 21 iliyokuwemo, lakini na sasa tumetoa 30. Waheshimiwa wabunge, kinachojitokeza ni nini? Ukiachilia mbali mvua kubwa zilizonyesha, kinachojitokeza ni kwamba baada ya kuwa tumeshaongeza sana fedha kwenda kwenye barabara, tumekuwa na barabara nyingi zenye urefu mkubwa. Maana yake ulipokuja pia uharibifu wake ni mkubwa kuliko barabara zilizokuwa za bajeti ya bilioni 200. Kinachojitokeza sasa hivi ambacho tunaumiza kichwa na mwenzangu hapa wa TANROADS, waziri mwenye dhamana ya ujenzi na waziri wa TAMISEMI, ni namna gani tutaongeza na fedha kwa ajili ya matengenezo zinapotokea hizi dharura. Tumezitengeneza barabara ndio, lakini tunapokuwa na barabara ndefu zaidi, uharibifu unapotokea maana yake bajeti ya matengenezo na yenyewe ni kubwa zaidi. Lakini kwa kipindi kirefu hii miaka hii ambayo tumefanya hii, tulikuwa tunafanya zaidi kufungua zile barabara. Waheshimiwa wabunge, hata ninyi ni mashahidi, mtakubaliana kwamba katika kipindi cha miaka mitatu barabara za changarawe vijijini zilizofunguliwa ni ndefu sana. Leo hii mvua hizi zilizonyesha, isingekuwa bajeti hii ya takriban trilioni 1 na bilioni 300 ambayo ni takriban trilioni 3 na tungekuwa tunaongelea kwamba mvua zimeharibu mashamba, yani zingekuwa zimeharibu tu mashamba kule, mapalio ambayo tusingeulizana hapa, kwa sababu yangekuwa mashamba tu na mapalio, tusingeulizana kwamba barabara zimeharibika. Kwa urefu ule ndio huo huo unaosababisha kwamba uharibifu leo uwe mkubwa sana. Sasa rai yangu
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
kwa waheshimiwa wabunge.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Rai yangu kwa waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kuna taarifa kutoka kwa mbunge wa Momba, Mheshimiwa Condester Sichalwe.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wa Fedha anaeleza vizuri sana. Miongoni mwa hoja ambazo wabunge waliochangia walizokuwa wanamwambia, swali letu kwanza tunauliza hivi: pesa za bajeti ambazo tulitenga kwenye mwaka huu wa bajeti 2023 2024 ni bilioni 808. Mpaka sasa hivi wizara wamepeleka pesa bilioni 89 ambayo ni sawa na asilimia 12. Swali letu kwamba anapoongelea upana wa barabara zimeongezeka, tunakubali. Hizo pesa kwanza tulizotenga ambazo sasa hivi ni mwezi wa pili, tumebakisha mwezi wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita tufunge bajeti. Miezi minne kati ya miezi 12. Kwa nini kwanza hajapeleka? Zingekuwa zimeenda kutengeneza hizo barabara.
Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ana swali la msingi sana na mimi
Haya. Mheshimiwa Waziri, unaipokea taarifa hiyo iliyokuja kwa njia ya swali?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa ya Mheshimiwa mbunge na ana hoja ya msingi sana. Na mimi sio injinia, Mheshimiwa mbunge, mainjinia anatuambia hivi, kukitokea mvua kubwa zinaathiri kazi ya ujenzi. Na sisi Wizara ya Fedha hatufanyi kazi tu ya kugawa fedha, tunalipia kazi zinazofanyika. Kwa hiyo kazi zimesimama, Mheshimiwa Spika, kazi zimesimama. Bunge lako ndo linalotuelekeza. Likituelekeza tupeleke tu fedha mawizarani hata kama kazi haziendelei, ninyi ndio mnaotusimamia hapo. Lakini utaratibu wa ujenzi ni kwamba mvua kubwa zinaponyesha, kazi nyingi zinasimama, kazi nyingi zinasimama, zimeathirika. Hata wakulima tu wanaathiriwa na mvua zikiwa nyingi. Mheshimiwa Spika, sasa hivi tulishapeleka bilioni 300 na fedha ya TARURA iko zaidi ya bilioni 600. Mheshimiwa Spika, zipo fedha zipo za TARURA, ni mfuko, ziko ring fenced, lakini mvua zimeharibu. Na Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, nisisitize maagizo aliyoyatoa Mheshimiwa Rais, wataalamu wetu, mainjinia wetu Na Mheshimiwa Lusinde Profesa amesema pale na Mheshimiwa Kanyasu amesema pale, umefika wakati wa kubadilisha utaratibu wetu tuliokuwa tunajenga barabara, tuende kwenye kujenga barabara zinazodumu. Kwa utaratibu ambavyo tunajenga barabara nyingi sana, ndefu sana, kama zitakuwa zinaharibika, kuna siku tutakuja kupata collapse ya kila eneo na tutakuwa na kazi ngumu sana. Kwa hiyo angalau tuanze hata na maeneo korofi yote tuyawekee barabara za kudumu, ili mvua zikinyesha tuwe na uhakika. Lakini waheshimiwa wabunge, ninyi ni mashahidi, mnatoka kule vijijini, hakuna barabara yenye ujanja wa kustahimili maji. Barabara ya changarawe ikija mvua kubwa sana na barabara ikawa haina mifereji, itasombwa tu. Tunaweza tukawa tunafanya kazi ya kupeleka fedha nyingi, ikija mvua moja kubwa inasomba fedha zile. Kwa hiyo nadhani ni wakati wa kuitikia agizo lile aliyotoa Mheshimiwa Rais ya kuangalia teknolojia mpya, hata kama ni vijijini, tujenge barabara ambazo zinadumu, ambazo zinaweza zikastahimili masuala haya ya mvua zinazokuja, lakini pia zinazodumu zitupe fursa ya kupumua kidogo kuweza kutengeneza na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, naomba bunge lako tukufu lipokee. Sisi kama serikali hii ni konsani kubwa sana na fedha tumetenga. Na sasa hivi kwa kuwa baada ya mwezi mmoja tunakuja hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, hata hizi fedha tunazoongelea leo zilitokana na matatizo kama haya. Tukakubaliana bungeni, tukaweka tozo ya mafuta, tukaongeza bajeti. Sasa hivi tumeshaongea na mwenzangu hapa, tunatengeneza fungu lingine ambalo litakuja kwa ajili ya maintenance. Tunatengeneza, tutakuja kulitaja kwenye bunge hili na tutaomba mtupitishie tuwe na fungu kubwa la maintenance ili barabara zikiharibika isisubiriwe kukata mafungu mengine ili kuweza kutengeneza barabara zilizoharibika. Kwa hiyo hili tunaliangalia, tutaongeza bajeti ya TARURA na tutaongeza bajeti ya TANROADS na tutaongeza ile ya maintenance ili barabara zinapoharibika kuwe na fedha ambazo zilikuwa zimetengwa. Lakini la msingi sana na waziri yuko hapa, tuendelee kuzitengeneza barabara ambazo zitakuwa na uimara zaidi ili kuweza
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Nani mtoa taarifa?
kupunguza matatizo haya yanayojitokeza baada ya mvua kuwa zimenyesha.
Mheshimiwa Waziri, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kuchauka.
Mimi nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Waziri, anasema vizuri sana. Labda mimi uniambie kwamba kwa sababu watabiri wa hali ya hewa walisema kwamba watakuwa na mvua nyingi za El Nino, ndio maana hizi fedha milioni 800 bilioni 800 hazikwenda TARURA, wakuwa wanasubiri kipindi hiki cha maafa ndio wazipeleke. Lakini kwa sababu bajeti tulipitia mwezi wa 7 mpaka Disemba hela haijaenda na mvua zimeanza Disemba. Kwa hiyo waseme kwamba labda walikuwa wanasubiri baada ya watu wa hali ya hewa wasema kutakuwa na mvua kubwa, wakaweka ile hela wasubiri kuzileta sasa leo.
Mheshimiwa Mwigulu, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hii naipokea na mimi nitaomba tu hizi kamati ambazo zinasimamia masuala ya barabara labda tufanye na semina pia. Mheshimiwa Spika, fedha haziendi 800 zote, haziendi bilioni 800 zote zinaenda TARURA. Fedha zinakwenda kwa certificate.
Aya, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umeeleweka.
Zinakwenda kwa certificate. Yeah, na mvua zimeanza, na mvua za nchi hii hazianzi kwa siku moja Mheshimiwa Spika, zina majira tofauti tofauti.
Swali, ngoja mheshimiwa. Ngoja mheshimiwa. Ngoja mheshimiwa. Mpaka sasa pesa zimeenda kiasi gani za TARURA?
Ni bilioni 300 na umepokea? Wameshapokea 309 mpaka sasa, na sasa hivi tumetoa P4R 350 na zenyewe tutatoa kwa certificate hivyo hivyo, zitakuwa 700, na tunaamini kazi inavyokamilika, mvua tu zikishaachia nafasi kidogo watamaliza, kwa sababu wakandarasi wametapakaa nchi nzima.
Ngoja, hii 309 ni sehemu ya fedha zinazopelekwa kwa dharura au hizi ni zile za bajeti alafu za dharura ni tofauti na hizi?
Ni za bajeti kawaida walizoomba za dharura ni bilioni kama 66 hivi. 21 wameshapokea na nadhani leo watapokea 30 kwenye ile 66.
Sawa, asante sana.